Askofu anajua kabisa mimi nilisimama kidete kusukuma tujenge hospitali ya wilaya, kwa sababu mimi ni muumini wa ushirikiano na madhehebu ya dini. Tukajenga hospitali kubwa ya Kiluteri na kuifanya kuwa hospitali ya wilaya yetu pale Karatu. Tuliita DDH kwa mfumo ule wa DDH. Tukaacha kujenga hospitali ya serikali, tukajenga hospitali ile iliyokuwepo ya kanisa, kwa sababu hospitali ni hospitali, iwe imejengwa na kanisa, iwe imejengwa na msikiti, iwe imejengwa na serikali, kazi yake pekee ni kumhudumia Mtanzania. Na kwa sababu nilitambua kanisa la Kiluteri limewekeza fedha nyingi za wahisani na za waumini wake wa Luteri pale Karatu kutujengea hospitali, nilisimama upande wa kanisa kutetea tusije tukajenga hospitali ya serikali kwa sababu ile ya kanisa inafanya kazi ile ile. Leo baba askofu anajua Samia huyu huyu anayeambiwa na Mungu kwamba ndiye rais wa awamu ya pili ameshinikiza ijengwe hospitali nyingine kilomita kati ya 2 na 3 kutoka hiyo hospitali ya Kiluteri, kiasi kwamba sasa viongozi wa Kiluteri wenyewe wanakuja wananiambia, mbunge ulisimamia, ulipokuwa mbunge ulisimamia hii hospitali, sasa tuambie tunaifanya nini, tunaigeuza kuwa hoteli au tufanyeje? Baba askofu anajua, alikuja ofisini mwangu nikiwa Sweden, lakini anajua baada ya yeye kuondoka walikuja maaskofu 14 wa Kiswidi, maaskofu 14 wa Kiswidi wa Kiluteri waliokuja Tanzania kwa sababu ni kati ya watu Sweden wote mnajua ni kati ya mataifa yaliyojitosa sana kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania tangu uhuru au labda hata kabla ya uhuru. Lakini tunavyowafanyia Watanzania sasa Waswidi, sisi wengine wenye aibu tunakosa mahali pa kujificha. Serikali ya Tanzania iliwaomba wasaidie hospitali pale ambapo hakuna hospitali na wamejenga nyingi. Waliomba wajenge vyuo vikuu. Wengi wenu ni mashahidi katika maeneo yenu mbalimbali. Vyuo hivyo vimejengwa. Serikali imeenda kujenga vyuo vya kwake pembeni mwa hivyo vilivyojengwa, na vingine vimefutwa. Na walikuja maaskofu 14 mwaka 2000 nadhani 20 au 19 kama sijakosea. Walinifuata wakaniambia, Dr. Slaa, tulijenga kwa sababu tuliwaamini watu kama wewe. Sikumsikia Dr. Shoo, kumbe hata vya kwake anavisaliti pia. Leo ndio ninaanza kumwelewa, kumbe hata vya kwake vilivyojengwa na watu wa kwake anaviweza kuvisaliti badala ya kusimama kidete. Yeye alikuwa mkuu wa kanisa, alishindwa nini kusimama dhidi ya serikali? Mlituomba, leo hela za umma za wananchi wa dunia nzima zimetumika, tumejenga hivi vitu. Leo serikali mnaenda kujenga kilomita 1 hospitali ni maduka haya ya kwetu ambayo wewe ukijenga la kwako la baa, mwenzako anafungua baa la pili hapo badala ya kubuni kitu kingine. Sasa labda niliache hilo, lakini nazidi kumshangaa Dr. Shoo, rafiki yangu aliyenitembelea, nikakaa naye masaa sijui mangapi, pamoja na kwamba huko jimboni tulikuwa tunafahamiana, lakini nikitazama huyu mtu wa Mungu ambaye niliamini ni mtu wa Mungu na hata sasa naamini ni mtu wa Mungu, labda tukapitiwa na pepo fulani baya.
Nashindwa kuamini kwamba anashindwa Mungu wake ambaye anaweza kumtembelea akamweleza Samia anastahili kwa awamu ya pili. Kama yeye ni mtakatifu kiasi cha kutembelewa na Mungu au kiasi cha yeye kumfikia Mungu na kuongea naye lugha hiyo ili atuelekeze Watanzania, imekuwaje anashindwa kumtembelea Mungu wake huyo? Au inashindwaje, inawezekanaje kashindwa kumgongea mlango Mungu wake huyo mwenye mamlaka na uwezo wa kumwambia kwamba Samia anastahili awamu ya pili? Imekuwaje ashindwe kumfungulia hawa vijana wetu kina Soka? Mimi sijui Soka ni wadhehebu gani, kwa sababu Watanzania hatukuzoea kuulizana madhehebu yetu. Tutaulizana tu pale inapokuwa lazima unataka kufunga ndoa, kwa sababu ndoa lazima kuna masharti yake kwa kadiri ya kila dhehebu, utaulizana madhehebu. Lakini katika maisha ya Tanzania, ni lini Watanzania tumeulizana madhehebu? Kama umeanza kuulizana ni leo. Mimi niliyekulia tangu enzi za Mwalimu mpaka leo hatujazoea kuulizana madhehebu yetu ya dini. Sasa kama Mungu anaweza kumletea ujumbe kwa ajili ya Samia kuja kutushawishi tumkubali Samia awamu ya pili, imekuwaje ameshindwa huyo Mungu wake amwambie, amweleze kijana wetu Soka, kijana mdogo na wenzake wawili wengine wako wapi leo? Zaidi ya miezi miwili au mitatu hawajaonekana. Kumbe kiongozi wa dini ambaye anaitwa mchungaji wa kondoo, kuna baadhi ya watu sio kondoo wake, wala hajali wala hahangaiki nao, kwa sababu angalau angehangaika tungesikia kauli ya kukemea vijana wanapopotea, au watu kama kina Kombo wanapowekwa chini ya polisi kwa siku 29 mahabusu. Nilitegemea yeye ambaye ndiye Yesu hapa duniani angekuwa wa kwanza kupiga kelele, kwa sababu Yesu huyu anayemtumikia kama askofu hakuweza kuvumilia ubaguzi, maonezi ya aina yoyote yale, aliyakemea wazi, na sio tu alikemea, ilipolazimu alichukua bakora alipiga. Ndio maana pale hekaluni alimwaga zile fedha za wale wafanyabiashara akawatandika mijeledi. Kama kweli Shoo ni askofu kwa mfano wa Yesu hapa duniani, kwa sababu wakati wa ibada ya uaskofu wake anakuwa amechukua kiti cha Yesu. Kama kweli ni Yesu, inakuwaje huyo ambaye ndiye Yesu anakuja kumtumikia Yesu ambaye alikuwa hataki ubaguzi wa aina yoyote, unyanyasaji wa aina yoyote, maovu ya aina yoyote ya kimwili ambayo yalikuwa yanaonekana kwa njia ya ulemavu au maumivu ya kimwili, lakini hata ya kisiasa, kwa sababu hata wanasiasa wakati wake aliwakemea Yesu. Sasa huyu leo ambaye anaongea na Mungu kuhusu anaye rais anayestahili ili sisi wa Tanzania tumpigie kura, inakuwaje anashindwa kuongea na Mungu huyo aweze kumwonyesha hawa watoto ambao tuna hakika kama hawajafa wako kwenye mateso makubwa, kwa sababu hakuna mtu anayependa kuwepo mahabusu ya Tanzania kama tunavyozijua zilivyo. Au huyu askofu hana uchungu na watu wake, na inawezekana labda ni kati ya wale ambao viongozi wa dini hawajui hata habari ya mahabusu waendagi kutembelea. So ni kweli tuna taarifa kwamba kuna viongozi wa dini hata kwenda mahabusu wanaona aibu. Kuna viongozi wa dini hata kwenda mahabusu wanaona kinyaa. Naomba radhi sana kutumia lugha nyingine, sikupenda kuzitumia, lakini imekuwa sina njia nyingine ya kueleza hili ninaloeleza. Sasa mimi nimeomba msamaha Kwamba moyo unatona damu. Na kama ninatumia lugha hii, kwanza ni kwa sababu ni mtu ambaye nampenda na namheshimu sana. Unapompenda mtu na unamheshimu, mategemeo yake juu yake yanakuwa ni makubwa sana. Lakini kwa hiki ninachokiona, nimeanza kutafakari mbali. Kumbe tunaishi na watu siku zote tukifikiri ni watu ambao na wao wanatupenda, kwa sababu kiongozi wa dini lazima atupende. Kama anaona tuna makosa, ni wajibu wake kuturekebisha. Lakini kwa sababu hatujawahi kurekebishwa, nilifikiri kwamba Shoo na dini yake wanaona tunatenda vyema. Kumbe wao tayari wameshatuhukumu tofauti na wamesha take sides. Je, nalisema kwa shida sana, lakini naomba niwaambie kwamba ninaliunganisha na wakati tunaandaa mkutano ule wa pale Temeke, Shoo ni kati ya watu tuliowaomba wawepo. Kumbe sababu ya kutukatalia, aliniambia siku ile kwamba ana sababu zake, mojawapo ni kwamba pale Dar es Salaam kuna askofu wake na yeye hawezi kwenda akatoa akauzungumza kwenye eneo ambalo kuna. Kumbe sababu labda sio hilo, ni kwa sababu alijua sisi tunaenda kumkemea Samia. Itakuwaje hawapo kama hela wanazopewa, mabilioni haya wanayopewa sasa, kama tunavyosikia, kama inavyotajwa, haya mabilioni yanayotoka, inakuwaje hawajiulizi huyu mtu ambaye ni kiongozi wa Watanzania anategemea kodi zetu, mabilioni yanayogawa kwenye makanisa yao yanatoka wapi? Alafu anakaa kimya, alafu anakuja anatuletea ngonjera, anatuletea ngonjera ya Mungu kumwambia kwamba huyu ndiye anayestahili.
Dokta, unapiga sawa sawa kabisa.
Naomba radhi, asante sana, lakini inaniuma moyo. Kwa hiyo ninaposema haya ni kwamba maumivu ni makali, kwa sababu kwanza ni watu na waheshimu, ni watu na wafahamu. Nimekaa na Shoo pale kanisani Karatu, pale kanisa letu, sijui linaitwa ni la wilaya au sijui linaitwa la nini pale Karatu mjini pale kuna kanisa kubwa ambalo na mimi nilishiriki pia labda kwa namna moja au nyingine kulitafutia fedha tukalijenga wote. Kwa hiyo tumekaa pamoja, tunashirikiana kwa sababu Watanzania hatukufundishwa kutengana. Mimi pale Karatu nimeanza kushirikiana na kanisa la Kiluteri tangu nikiwa frateri. Yaani mwaka wa kwanza wa filosofia mimi nilikuwa natumwa kwenda kuwakilisha kanisa Katoliki, nakaa na wakubwa hao pale kanisani. Tunashirikiana tukifikiri sisi wote tunazungumza mbele ya Mungu, tunazungumza lugha inayofanana, kwa sababu Mungu tunayempelekea maombi yetu ni moja, japo kila mmoja anapeleka kwa namna yake kutokana na historia ya madhehebu zetu. Sasa huyu huyu leo ndiye anakuja. Ndio maana sishangai kumbe wakati ulipokuja tunaanza kutafuta rais kwa kupitia milango ya madhehebu ya dini. Tazama jinsi viongozi wanavyoweza kulipoteza na kuliingiza taifa kwenye majanga ya ajabu. Kwa sababu unapomtafuta mgombea urais kwa misingi ya dini, na napokemea hapo, simkemei Shoo, tunaokemea wale wote ambao wanaendaga kufanya kampeni kwa misingi ya udini. Taifa hili hatukujengwa kwa misingi ya udini. Sasa leo inakuja jambo jipya, sio tu misingi ya udini, leo ni misingi ya nani anaweza kutoa hela nyingi. Tena hawaangalii huyu anayewapa hizo hela nyingi zinatoka wapi. Baba Askofu, naomba ujitafakari. Siombi msamaha, naomba jitafakari, kwa sababu pia tusisahau hukumu zinaanzia duniani. Hukumu ya maisha yetu inaanzia duniani, haishii utakapokufa. Siku ya kifo tunaweza kuja kukupamba kwa uongo, tukakusomea risala za uongo.
Siku hiyo tutaweza hata kusahau labda haya wengine ambao wana tabia ya namna hiyo, sisi wengine hatusahau. Hata siku hiyo kwenye tunapoaga jeneza tutayasema haya haya